Mheshimiwa Masauni alieleza kamati kuwa majibu aliyotoa hayaelezi kuwa serikali imenunua magari 777 ya washawasha, bali ilieleza kuwa magari hayo sio ya washawasha pekee, bali ni kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya jeshi la polisi. Kutokana na maelezo hayo, Mheshimiwa Masauni alieleza kamati kuwa Mheshimiwa Susan Lyimo alisema uongo bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipata fursa ya kumhoji Mheshimiwa Susan Lyimo kuhusiana na mabadiliko ya Mheshimiwa Yusufu Masauni. Mheshimiwa Susan Lyimo alieleza kamati kuwa aliwasilisha utetezi wake kwa Spika. Kamati iliupata utetezi wake. Utetezi huo umegawanyika katika sehemu tatu ambazo ni: moja, ripoti kutoka vyombo vya habari kama Jamii Forum, gazeti la Mwananchi Online, na tatu, Hansard ya Bunge kuhusu majibu ya naibu waziri Spika, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Injinia Masauni ya tarehe 4 mwezi wa pili 2016 alipokuwa akijibu swali la nyongeza kuhusu ununuzi wa magari ya washawasha 777 badala ya kununua CT scanners na MRI, pesa ambayo ingetosha kununua mashine hizo kwa hospitali zote za rufaa nchi nzima. Na tatu, mtandao wa Alibaba ambao ni wakala wa kimataifa kuuza bidhaa mbalimbali yakiwemo magari ya aina yote. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Susan Lyimo alipofika mbele ya kamati alieleza kuwa katika vielelezo alivyowasilisha pia kuna taarifa kutoka habari blog.blogspot.com. Kamati ilipofanya uchambuzi wa vielelezo hivyo ilibainika kwamba katika vielelezo hivyo hakukuwa na kielelezo cha Mwananchi Online bali Mwanahalisi Online. Kanuni ya kudumu ya Bunge haijaeleza zipi ni habari zenye sifa za kuwa na ukweli. Hata hivyo, kanuni ya 63(1) inaeleza kuwa mbunge atatakiwa kutoa bungeni taarifa ambazo ana uhakika nazo na si za kubabaisha tu. Kutokana na maelezo hayo na kwa mujibu wa masharti ya kanuni za Bunge, kamati inamtia hatiani Mheshimiwa Susan Lyimo kwa kusema uongo bungeni. Kwa msingi huo, kamati inaliomba Bunge lako tukufu likubali pendekezo la kamati la kumsimamisha Mheshimiwa Susan Lyimo mbunge asihudhurie vikao vitano vya Bunge mfululizo kuanzia tarehe 17 Juni 2016 hadi tarehe 24 Juni 2016.